Tuna siku mbili ambazo mtendaji mkuu wa DAWASA ametupangia kwa ajili ya kufanya ziara ya miradi inayoendeshwa na DAWASA katika mkoa wetu wa Pwani. Leo siku ya kwanza tumemaliza na kesho ya pili tutamalizia kwa Kisarawe na Mkuranga. Nichukue fursa hii kwanza tena kukushukuru sana kwa kutupangia ziara hii. Mimi na wenzangu tumeona, tumepita kwenye mradi wa kwanza wa kupeleka maji Tanchos pale kwenye kiwanda chetu kikubwa cha kuchakata nyama. Maji tumeshuhudia yameshafika tayari kiwandani na ndani ya siku mbili wataunganishiwa maji. Tumepewa taarifa pale na mtendaji mkuu wa DAWASA kwamba ni takriban lita milioni 2 kwa siku zitakuwa zinapelekwa pale. Maana yake ni kwamba watakuwa sasa na uwezo wa kuanza operations za mradi ule ifikapo mwezi wa 4 kama ambavyo mtendaji wa Tanchos alivyosema. Lakini tumeambiwa takriban bilioni 1.1 zimetolewa na DAWASA kwa ajili ya kupeleka maji kwa mwekezaji ule, ambaye mwisho wa siku ule mradi ule utakuwa na mchango mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Pwani, lakini na uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ni viwanda vinatengeneza ajira, lakini vinalipa kodi. Lakini tumepelekwa pia kwenye eneo la viwanda la Zegereni, ambapo napo DAWASA baada ya maelekezo ya wadau wa viwanda katika mkoa wetu wa Pwani, ambapo na mtendaji mkuu wa DAWASA alikuwapo, tulisema Zegereni Industrial Area lazima iwe na maji ya uhakika, sababu kuna zaidi ya viwanda 25 viko pale. Na bila kuchelewa mtendaji aliwasilisha taarifa ile kwenye board ya DAWASA, na nimeambiwa tayari wamesha approve zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kupeleka maji katika eneo la viwanda la Zegereni. Ifikapo Julai mwaka huu kazi ile itaanza. Maana yake ni kwamba sasa maeneo yale yatakuwa na maji ya uhakika ya viwandani, lakini definitely na maeneo ya njiani mle wananchi pia watapata maji. Yes, lakini pia nimepata fursa ya kutembelea mradi wa maji wa Ruvu Juu peleka Chalinze, kijiji cha Mboga na Msoga. Nimeona maendeleo mazuri sana, zaidi ya 52% za kazi zimeshakamilika. Maana yake ni kwamba ifikapo mwezi wa 6 kama kandarasi alivyonithibitishia pale, yes mheshimiwa, ina maana Chalinze itapata maji ya uhakika kabisa. Kwa hiyo kilio cha miaka mingi cha maji Chalinze ina maana kinakwenda kuisha kabisa. Na sasa tumemalizia hapa kwenye intake ya Wami, maji ya kutosha, maji yanatibiwa vizuri na baadaye basi yanasambazwa kulingana na mpango ambao upo. Kwa hiyo nikupongeze sana CEO Yesu wa DAWASA na wasaidizi wako wote, mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Maanake mambo yanajionyesha, kwa sababu haya yote haya tumepita, tumeyaona kwa macho. Maanake ni kwamba mnafanya kazi nzuri. Endeleeni na moyo huo, kwa sababu kama nilivyosema pale asubuhi, hii ni ilani ya CCM ibara namba 54, kuwapelekea maji wananchi, maji safi na salama. Na jukumu hilo mnalo nyinyi wenyewe DAWASA, lakini pia na halmashauri zetu za wilaya na miji katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tunakushukuruni nyinyi, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali hii ya awamu ya 5 kwa namna ambavyo pia kuna baadhi ya miradi hii ni maelekezo yake, ahadi zake, ambayo kupitia kwa mwakilishi mwenyewe amethibitisha kabisa kwamba hata wananchi sasa wanapowatembelea hakuna tena maswali yanayohusiana na upatikanaji wa maji, yamepungua sana kama sio kuisha kabisa. Na mimi na imani baada ya huu mradi kuwa umeshafikia mwisho, umeshaendelezwa awamu ile ya tatu ile, basi kama kuna maswali kidogo kidogo yaliyobaki yanakwenda kuisha kabisa, ili nyinyi wawakilishi wetu basi msiwe tena na maswali kutoka kwa wananchi.
Sababu mmetekeleza ilani kwa 100%. Hongereni sana. Sasa rai yangu, ule mradi wa Zegereni, kwa sababu bodi imesha approve, ukamilike kwa wakati. Zikitolewa tu fedha, fanya kazi hiyo vizuri sana. Na imani pia mtatekeleza kwa force account. Na force account imeonekana kuwa very effective, kama ambavyo ule mradi wa kupeleka maji Tanchois umefanyika kupitia force account na umekamilika kwa wakati. Kwa hiyo na hiyo 2.3 billion ambayo bodi imeapprove, zikitolewa tu fedha na mtendaji mkuu wa DAWASA akitoa hiyo fedha, Engineer Crossman na wenzako wengine wote ingieni kazini, tunataka maji yaende Zegereni mara moja. Manake ni biashara. Leo lita za maji ambazo zitakuwa zinatumiwa na Tanchois, manake ni mapato kwa DAWASA. Hadi kadhalika hata Zegereni, lakini hadi kadhalika pia na kwa wananchi wa ambao ni watumiaji. Kwa hiyo na mimi nasema ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu, minne, mitano, sita, mkoa wetu wa Pwani kwa sababu ya viwanda, lakini pia na wananchi sasa wanatumia maji mengi na nini, mapato ya DAWASA katika mkoa wetu wa Pwani yanapanda. Na mimi na hakika leo hii mngeniwekea figures hapa, mngeona miaka 4 iliyopita mapato ya maji katika mkoa wetu wa Pwani ni tofauti kabisa na leo. Maana yake ni kwamba matumizi ya maji ni makubwa sana katika mkoa wetu wa Pwani. Na hii nilisema nadhani wakati pia ninazindua enzi zile bodi ya iliyokuwa Chaliwasa. Nirudie tena kwako. Wananchi wa mkoa wa Pwani wengi sasa pengine wanategemea pia wafungiwe maji kwenye nyumba zao, na sio lazima tu wakachote maji kwenye vioski. Hebu liangalieni nalo hilo, mliangalieni nalo hilo. Kama kuna kwa mfano mnaweza mkaanza hata kwenye centers kama kiwango pale maeneo gani, basi tuone namna ambavyo pengine tukawa na layout ya mabomba kupeleka maji angalau majumbani mwao. Unajua ni utamaduni ambao slowly slowly mtu atapenda ajenge kajumba kake kazuri afungiwe maji ndani. Kwa sababu leo sina hakika leo kama ningeomba hizo takwimu kwamba ni wananchi wangapi katika wilaya amina halmashauri ya Chalinze au hata Bagamoyo wamefungiwa maji majumbani mwao, pengine itakuwa ni kidogo sana. Sasa let us encourage them, jenga nyumba nzuri, weka plumbing nzuri, tukufungie maji. Na ndio ni ustaarabu mwenyewe unaotakiwa. Jingine nirudi kwa watumiaji wa maji, wananchi, lipa bili. Ili DAWASA ijiendeshe vizuri lazima ipate mapato. Ikitoa service inategemea kupata mapato. Ndio maana asubuhi pale nilisema water is a commodity, ni bidhaa ina thamani. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kulipa bili zetu. Unaweza kukuta pale bwana Crossman anahangaika, jamani mlipe bili, mlipe bili. Unapenda tu kutumia lakini mwisho wa siku hulipi. Lipa bili, uiwezeshe DAWASA ifanye kazi vizuri, isambaze maji vizuri. Watu wa Pwani ndio wenye vyanzo vya maji haya vingi. Kuna Ruvu juu, Ruvu chini, lakini na mto Wami. Tuvitunze vyanzo vya maji hivi katika mkoa wetu wa Pwani. Tutunze catchment areas zile, lakini tusilime kando kando ya mito. Mita 60 ni either side. Nimepita kule, nimeona jinsi maji jinsi yalivyo mekundu, turbidity. Maana yake ni kwamba kuna shughuli kubwa inaendelea kule upstream, uchimbaji wa dhahabu, kilimo na nini, yes, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yangu, Rufiji Basin Water Office na Wami Basin Water Office, kazi zenu, tumieni sheria, tulinde vyanzo vya maji. Kinyume cha hapo, Naingia gharama kubwa sana kutibu maji kwa mfano kama haya. Sababu maji yale ili mpaka uyatoe kwenye rangi ile nyekundu mpaka yawe colorless yale, maana yake ni kwamba ni is money. Au sio? It's fedha. It's fedha. Lakini na hiyo yote ni kwa sababu ya shughuli inayofanyika upstream. Kuna kipindi yes, kuna wananchi hapo Ruvu pale walinyanyua mabango kwa mkuu wa mkoa, unajua tumekatiwa, tumefyekewa mazao yetu nini nini nini. Mimi swali langu, lakini simelima mpaka kwenye mto wa Ruvu? Sasa haya ni mazao na nini? Kwa hiyo yani wakawa wanataka kama sympathy hivi na nini? Hapana. Unajua kuna huruma, lakini mwisho wa siku sheria. Kwa basi tuilinde catchment hizi ili mwisho wa siku basi tuendelee kupata maji. Hii kazi yetu sisi kama mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa, lakini katika wilaya tuendelee kulinda miundombinu hii ambayo ni muhimu sana. It's very expensive. Miundombinu ya Wami, miundombinu ya Ruvu juu, Ruvu chini, basi endelee kuilinda ili iweze kuleta
Bilioni 17.1 kufanya mradi wa maji wa Chalinze unaotokea Ruvu kwa kweli ni jambo kubwa sana kwetu sisi. Lakini leo hii inathibitika hapa kupitia maneno mazuri ya kiongozi toka DAWASA kwamba pia kuna mradi mwingine unaotoka Ruvu chini unaokuja kwa watu wanaoishi katika tarafa ya Msata, kwa maana ya tarafa Msata ina kata mbili, mojawapo ikiwa ya Kiwangwa na Msata yenyewe. Kwa hiyo ule ni upendeleo mwingine, na huo unakuwa ni mradi wa tatu katika halmashauri ya Chalinze. Ni upendeleo mkubwa kwetu, na mimi binafsi yangu yanatokea katika kipindi ambacho mimi ni kiongozi ndani ya halmashauri ya Chalinze, binafsi yangu nafarijika sana na upendo wake Mheshimiwa Rais, na kwa kweli niseme kwa kweli mimi sina cha kumlipa zaidi ya kuhakikisha kwamba nampigania ili aendelee kutimiza ahadi yake au azma yake ya kuendelea kuwatetea Watanzania katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo kama ulivyoeleza umekuja kuangalia uendelezaji wa mradi huu. Mimi niseme kwa niaba ya watu wanaoishi Chalinze au ndani ya halmashauri ya Chalinze, tunakushukuru pia wewe kwa jinsi ambavyo unaendelea kutupigania na kuhakikisha kwamba mkoa wako unaendelea kuwa katika hali nzuri ya usalama na utulivu. Maana mimi naamini kabisa maji yakitoka Chalinze, watu wakioga maji yao, wakitulia, wakala chakula chao vizuri kupitia maji haya na shida zao nyinginezo, maanake ni kwamba amani na utulivu nao pia watakuwepo. Hii ni moja ya sifa kubwa ambayo mimi ninapotokea ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima tueleze kwamba kwa kweli wasione vielea vimeundwa na waundaji wenyewe ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, marafiki zangu, matarafa, tusaidieni. Maana unajua sisi wengine tunaweza tukasema, lakini sauti zetu tunaweza zisifikie huko mbali. Lakini tusaidieni kwa watendaji wetu, nao pia wafikishe ujumbe mzuri wa upendeleo au nafasi kubwa ambayo Chalinze inaendelea kupewa chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, injinia wetu Bwana Luemeja na uongozi mzima wa DAWASA na Wizara ya Maji, niwashukuruni sana. Asanteni sana.
Tulipokea maelekezo yako na DAWASA tulikuwa tumetenga bilioni 1 na milioni 100 kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani, na kazi hii imetekelezwa na mafundi wa ndani kwa kutumia force ya county, na tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana na viwanda vyetu. Kwa hiyo tumechukua mabomba ya viwanda vyetu, tumechukua mabomba kutoka Plasco, na kazi imetekelezwa na wananchi wenyewe wa maeneo haya. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine maelekezo yako yamezalisha ajira zaidi ya 200 kwa kipindi ambacho kazi imefanyika. Lakini pia tuna confidence sasa mwekezaji Tanchoice amepata maji ya kutosha. Kwa siku tunaleta maji lita milioni 2. Yeye anasema ana tanki la lita 400,000. Kwa hiyo tunamwomba aongeze storage yake ili kwamba asipungukiwa maji wakati ameanza uzalishaji. Lakini kimsingi DAWASA imejikita sana kuhakikisha kwamba hoja yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa viwanda inatekelezwa, na leo utaona kwa vitendo tunavyofanya hii kazi. Kwa hiyo kimsingi serikali ya viwanda tumewezesha, na kama alivyoahidi basi tarehe 10 mwezi Aprili tuanze uzalishaji. Na mimi niwaombe sana watoe ajira kwa wazao hapa ili kimsingi tuondoe changamoto ya ajira nchini. Maji yatakuwa yanapatikana kuanzia kesho, na kinachosubiriwa ni kufanya flushing na kumalizia zile anchor block kwa sababu maji yana pressure kubwa.
Na baada ya hapo watafunga mita. Kwa hiyo nadhani kesho jioni maji itakuwa imeanza kuingia. Kwa hiyo labda niwaombe tu wajiandae na testing zao ili mwisho wa siku kazi yetu iweze kukamilika. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.